Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Clatous Chota Chama na Simba bado mambo ni magumu. Siku ya leo wachezaji ambao walikuwa wamesalia nchini Tanzania ambao ni wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba Sport Club wameondoka nchini rasmi kuelekea pale nchini Uturuki, ambapo ndiko kuna pre-season ya timu hiyo kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024, ambapo nyota ambao walikuwa wameshasalia nchini Tanzania ili waweze kukamilisha mambo yao ya passport pamoja na mambo mengine ya hati ya kufanyia kazi nchini Tanzania wameondoka siku ya leo kupitia uwanja wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere jijini Dar es Salaam, ambapo nyota wao wameondoka nyota wanne huku wengine wawili wakisalia nchini. Walioondoka ni pamoja na Somba Onana raia wa Cameroon, Aubin Kramo raia wa Ivory Coast pamoja na Malun Fedho ambaye pia ni raia wa Cameroon na Jean Baleke raia wa Kongo, ambao wote hao wameondoka siku ya leo kuelekea pale nchini Uturuki kwa ajili ya kujiandaa na msimu unaokuja wa 2023 2024, huku Clatous Chota Chama bado akiweka ngumu kuondoka nchini Tanzania. Inaelezwa kwamba Clatous Chota Chama ameendelea kushikilia msimamo wake ambapo anautaka uongozi wa Simba kumboreshea mkataba wake ambao umesalia kama ilivyokuwa makubaliano ya hapo awali, ambapo Clatous Chota Chama alisaini kandarasi ya miaka miwili na aliambiwa mwaka mmoja ataboreshewa maslahi. Hivyo basi baada ya kumaliza mkataba wake wa mwaka mmoja, hivi sasa Clatous Chota Chama anataka yale mambo ambayo walikubaliana kwenye mkataba sasa aweze kuboreshewa, la sivyo anaweza kuvunja mkataba muda wowote, kwa sababu ni miongoni mwa vipengele ambavyo walikuwa wamekubaliana kwenye mkataba huo. Clatous Chota Chama kwa sasa anataka mkataba mpya wa miaka mitatu wenye thamani ya shilingi milioni 800 na mshahara wa milioni 40 ili aweze kuendelea kuwatumikia Simba Sport Club, huku viongozi wa Simba wakiendelea kupasuka kichwa na kuwaza ni namna gani ambavyo wanaweza kumbakiza nyota huyo ambaye ni kipenzi cha mashabiki wa Simba Sport Club. Ikumbukwe mkataba ambao anautumikia hivi sasa Clatous Chota Chama ni ule ambao alijiunga na Simba akitokea pale RS Berkane ya nchini Morocco baada ya kuvunja mkataba wake na kuja Simba Sport Club kwenye msimu wa 2022 2021 ambapo alisaini sasa kandarasi ya miaka miwili, akawa ametumikia msimu wote 2021 22 kwa miezi 6 na baadaye akaja kutumikia tena miezi 6 mingine kwenye msimu huu wa pili. Kwa sasa amebakiza kandarasi ya mwaka mmoja, ambapo kwa makubaliano yao sasa ilikuwa ni kwamba akimaliza ule mwaka mmoja, mwaka unaofuatia watazungumza gharama mpya ikiwa kama watamboreshea maslahi, lakini pia kuna baadhi ya vitu ambavyo watamuongezea kwenye mkataba wake ikiwa kama ataonyesha kiwango kile ambacho kitawaridhisha viongozi. Sasa Clatous Chota Chama anachodai kwa sasa ni kwamba ameonyesha tayari kiwango safi ambacho hakina doubt kwamba yeye anatakiwa kusalia Simba Sport Club, lakini kilichobakia ni viongozi wa timu hiyo kufuata yale ambayo walikuwa wameahidi kwamba akionyesha kiwango safi ataongezewa maslahi. Sasa Chama anachokidai hivi sasa ndio hivyo, anataka aongezewe mkataba mpya, lakini pia mshahara wake upande. Kumbuka sasa anapokea zaidi ya shilingi milioni 15. Kwa hiyo anataka mkataba wa miaka mitatu ambapo atakuwa akipokea shilingi milioni 40 kama sehemu ya mshahara wake, lakini pia anataka apewe signing fee ya milioni 800 kwa sababu anaamini kuwa thamani yake ni kubwa sana. Kwa hiyo mpaka sasa bado hajaondoka nchini Tanzania na anaendelea kujifua yeye mwenyewe kwenye gym yake pale kwake ili kuhakikisha kwamba anajiweka fiti ili kiwango kisiweze kushuka. Kuna mtazamo gani kati ya hili ambalo linaendelea hivi sasa kati ya Clatous Chota Chama pamoja na viongozi wa Simba Sport Club? Dondosha comment yako, lakini pia usisahau kusubscribe na kuturn on post notification ili wa kwanza kuzipata habari zote za michezo kila saa kila dakika nitakuwa nikikusogezea hapa.